Andika kurejeshwa katika eneo la mamlaka ama eneo la utawala. Kurejeshwa katika eneo la mamlaka au eneo la utawala. Na tutafungua Biblia zetu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 26. Mtu ambaye amekwisha fika anaweza akatusomea.
Amen. Nitasoma kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza na ule mstari wa 26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
27.
27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai na kiendacho juu ya nchi.
Amen. Hapo hapo. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya neno lako katika jina la Yesu. Amen. Kurejeshwa katika eneo la mamlaka au eneo la utawala. Biblia inatuambia kwamba Mungu akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Ilikuwa ni wazo la Mungu. Amen. Kama unavyojua kwamba mtu huwa na maono alafu mipango hufuata katika kutimiza hayo maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sisi tumeumbwa, kabla ya kuumbwa tulikuwa ni wazo la Mungu, ni mradi wa Mungu. Mungu alipenda aumbe mtu kwa mfano wa nani? Wa kwake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Aumbe mtu kwa mfano wa kwake mwenyewe. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwanza kwa mfano wa Mungu, tupate kufanania na Mungu, tubebe zile sifa za Mungu ndani yetu. Alafu anasema wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la pili ni kwamba wakatawale. Tuumbe mtu kwa mfano wetu ili wakatawale. Kwa hiyo kama kuna mtu umekuwa unajiuliza swali, hivi kwa nini mimi nimeumbwa? Kwa nini nimezaliwa? Sio kwa hasara tu. Sio kwa sababu kwamba ule chakula unachokula au uvae mavazi unayoyavaa, uwe unatembea tu mahali ambapo unatembea. Sio kwa bahati mbaya. Haukuja kuongeza idadi. Amen. Haukuja kuongeza idadi ndani ya ukoo. Sio kusudi. Haukuja kuongeza idadi juu ya uso wa nchi. Sio kusudi. Amen. Hata kama unaongeza idadi, lakini sio kusudi la wewe kuumbwa. Lakini ni ili wakatawale. Kwa sababu Mungu anatawala. Yeye ni mwenye mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Na sababu ya yeye kuumba mwanadamu kwa mfano wake ni Mungu kujitengenezea rafiki wa kufanana na yeye. Amen. Ili atengeneze rafiki ambaye atakuwa wa kufanana naye. Nataka nikwambie jambo moja kwamba wewe kabla ya kuja kanisani si ajabu ulijiangalia kwenye kioo. Wamama mpo eh? Wakati mwingine wa baba si tunaweza tukajiangalia au tusijiangalie, tunakuwa sawa tu. Lakini Sio rahisi sana kwa mama ajisikie amani hajajiangalia kwenye kioo. Kweli si kweli? Lakini dhumuni ni ili kujiona muonekano ulivyo, na kama kuna mahali hapajakaa sawa upaweke sawa, si ndio? Kwa hiyo hakuna mtu asiyejua sura yake inafananaje. Amen? Hakuna asiyejua. Wewe una kioo. Lakini kama ingeliwezekana Mungu kutamani kujiangalia kwenye kioo, basi ni yeye kujiangalia kupitia maisha yako wewe, kwa sababu wewe ndio mfano wake. Amen? Kwa hiyo ina maana kwamba akakuumba kwa mfano wake, ili kwamba anapoziangalia sifa zake, anapokuangalia wewe, anajiona yeye ndani yako. Amen? Sasa kile kilichoumbwa kwa mfano wa Mungu sio mikono au miguu ama kichwa au ndevu au nywele ndefu ulizonazo au urefu au fupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu usifikiri ni mwanadamu pekee ambaye ana miguu. Hata wanyama wengine wana nini? Wana miguu, wana mikono, wana macho mawili, wana pua, wana mdomo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna kitu ambacho ni kwa mfano wa Mungu, ambayo ni ile roho ya Mungu iliyowekwa ndani ya mtu kwa kupitia Mungu kupuliza pumzi yake ndani ya yule mtu, alafu mtu akawa nafsi iliyo hai. Kwa ile roho ya Mungu akaingia ndani ya mtu, ndipo akaleta ule uzima wa mtu. Amen. Kwa hiyo sisi maisha ambayo tumeumbiwa sio maisha yetu. Wanyama wameumbiwa maisha yao, lakini sisi maisha tulioumbiwa ni maisha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo aliposema tuumbe mtu kwa mfano wetu, ni ile roho ya mtu. Wewe ni roho ambaye una nafsi inayoishi ndani ya mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Somo hili ni pana kidogo, lakini nitajitahidi kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitumie kwa huu muda ambao tuko nao hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akatuumba kwa mfano wake. Kinachofanana na Mungu ni roho zetu zimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kutiisha. Ili neno kutiisha. Kutiisha ni kutumia mamlaka ulionayo kuyafanya mambo mengine yote yawe chini yako. Ndio kutiisha. Kuvifanya vitu vyote viwe chini ya uongozi wako, chini ya mamlaka yako. Ndio kufanyaje? Kutiisha. Kwa hiyo sisi tulipewa vyote viwe vya kwetu. Amen. Kwa hiyo ujue kabisa umeitwa kutawala, lakini pia umeitwa kutiisha hii dunia. Kuitiisha hii dunia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Akasema mkaijaze nchi na kutiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Kwa hiyo Mungu akawapa kabisa maelekezo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maswala ya management, maswala ya uongozi. Uongozi ulianza tangu zamani sana. Na mwanadamu alipoumbwa, moja ya maelekezo ya kwanza kwanza kupewa ni masuala ya uongozi. Kama kuna somo la kwanza ambalo Mungu alianza kulitoa kwa mwanadamu ni uongozi. Kwamba sasa ili uweze kutawala, ili uweze kutiisha, lazima uwe kiongozi bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe kiongozi bora.
Unajua namna ya kuvitumia vitu na kuvitunza, kuviongoza na kuvipangilia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu alianza kumpa mwanadamu lengo la nini? La kumfanya kuwa kiongozi atakayetimiza wajibu wa kiungu ama kusudi la Mungu hapa duniani. Lakini baada ya hapo palikuwepo na mtu aliyekuwa na wivu ambaye ni adui, ambaye ni Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lucifer alipoona ya kwamba vita ya mbinguni ilimshinda, akasema sasa ngoja nipigane na mwanadamu, ngoja nimpotoshe huyu rafiki wa Mungu. Unajua adui akikushindwa wewe anatafuta wa karibu na wewe. Ndio maana kuna wengine unakuta unapitia kwenye vita ambayo sio yako, lakini kwa sababu upo karibu na mtu anayetafutwa na wewe ni wa karibu na huyo mtu, unakuta na wewe vita inakupata. Kwa hiyo adui alikuja katika Mwanzo ile sura ya 3, akaja akaanza mazungumzo na Hawa ili kutaka kuharibu ule uhusiano. Amen. Kwa sababu mfumo ambao Mungu aliuweka ni mfumo wa ufalme wake hapa duniani, kwamba sisi tutatawala lakini kwa kutumia mfumo wa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ndio mfumo original ambao sisi wanadamu tulipewa ili tuweze kutumia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwamba mwanadamu atafanikiwa ndani ya Mungu, ndio kusudi la Mungu. Kwamba atazaa na kuongezeka na kumiliki ndani ya Mungu, sio nje ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huo mfumo ni mfumo ambao unaitwa ufalme wa Mungu. Mungu alipomuumba mtu na akaleta ufalme wake uwepo hapa duniani. Sasa akawaambia wakatawale na kutiisha viumbe vyote. Lakini sasa alipokuja yule adui, kaleta mambo ya udanganyifu, kuambia ya kwamba mnaweza, Bwana alisema mnaweza kula matunda yote, lakini msile matunda ya mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini mnajua kwa nini Mungu alifanya hivyo? Kwa sababu anajua ya kwamba mkila mtakuwa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtakuwa kama nani? Kama yeye. Lakini hapo awali Mungu alikuwa anakuja anaonana nao uso kwa uso na anazungumza nao, wanafurahia maisha, wanaendelea na maisha mazuri waliokuwa nayo yenye furaha na amani, wakiwa hawajui kama duniani kunaweza kukawa kitu magonjwa wala huzuni wala kitu chochote kibaya. Lakini akaja yule adui na ofa iliyo nzuri. Wakati mwingine adui anaweza akakusemesha jambo ni kama anakuletea wazo lililo bora kuliko lile la mwanzo, kumbe ndo mtego wenyewe, anataka akumalize kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanatumia simu za smartphone? Kuna wakati ushaona simu imekwama, ina virus, ulikuwa na nyimbo zimefutika, kulikuwa na faili fulani unashangaa alipo tena. Imewahi kutokea eh? Huwa kunaingia virus. Hata kwenye kompyuta huwa panaingia virus. Na ile virus inapoingia kazi yake huwa ina attack mfumo, inaanza kutafuna mafaili. Unaona? Inaharibu mafaili yaliyokuwepo. Kama kulikuwa na picha zenye muonekano mzuri, zile picha zingine zinafutika, application zingine hazifanyi kazi. Kwa hiyo kazi ya virus yenyewe ni kuharibu nini? Mfumo uliokuwepo. Kwa hiyo shetani alikuja kupandikiza hila na udanganyifu ili afumue, aharibu ule mfumo, amtoe kwanza mwanadamu nje ya uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hawezi kumtoa hivi hivi, ni lazima ahakikishe kwamba mwanadamu amkosee Mungu ili kwamba mfumo umkatae mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo swala lililotokea, dhambi iliingia kwa sababu tu walishindwa kutii maagizo ya Mungu. Wakala lile tunda wakati Mungu aliwaambia wasile, kwa sababu wakila watakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipokula tu, hapo hapo kila kitu kikaharibika. Ni kama vile virus inapoingia kwenye simu tu, ghafla unaona simu inajizima, inawaka, inajizima, inawaka. Unajiuliza simu yangu ina tatizo gani? Kumbe wadudu wameshaingia. Amen. Kumbe kuna shida imekwisha ingia. Unashangaa inajizima, mara inajipiga, mara hivi, mara hivi, hauelewi.
Kumbe tayari kuna tatizo. Kwa hiyo pia dhambi ilipoingia, dhambi ilikuja kuharibu ule utaratibu uliokuwepo, ule uhusiano uliokuwepo. Ghafla mtu akajiona ya kwamba hayuko tena katika ule utukufu, akaanza kuona mapungufu yake, wakaanza kujua kwamba kumbe hatuna nguo. Na wakati hapo mwanzoni walikuwa wanaona maisha ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua katika uwepo wa Mungu mapungufu mengine yote huwa yanafunikwa. Yaani Mungu akiamua kukufunika utaona kila kitu kiko sawa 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 sawa. Unashangaa ulikuwa na huzuni, lakini uwepo wa Mungu ukikufunika unajiuliza ile huzuni imeenda wapi? Hivi kwa nini nilikuwa na huzuni? Kwa nini sikuwa na amani? Mbona nasikia amani isiyokuwa ya kawaida? Unaona kabisa kila kitu kinabadilika. Kumbe ni uwepo wa Mungu unapofika mahali, unapofika katika maisha yako, unaondoa kila kilicho kibaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ghafla na wao wakaanza kuona mapungufu yao. Kwa hiyo ni kama vile ule mradi wa Mungu, ile mpango wa Mungu ukawa umehujumiwa. Yale mamlaka tukayapoteza, tulipoteza kitu cha thamani sana. Kwa sababu sisi tulipewa mamlaka kumiliki vyote, lakini yale mamlaka tukawa tumeyatoa kwa adui kwa sababu tu alitudanganya. Mahusiano yetu na Mungu yakawa yameharibika. Mungu akitutazama kwenye nafasi ya kiroho hatupo. Wakati anakuja anamtafuta Adamu, anamuuliza Adamu uko wapi? Sio kwamba Mungu alikuwa amuoni, anauliza position ya kiroho, nafasi yako ya kiroho, sikuoni kwenye nafasi yako. Amen. Unajua wakati mwingine unaulizwa, unaweza ukasema mbona mimi nipo? Mtu anakuuliza uko wapi? Nipo hapo, uko wapi? Kumbe kuna mahali kiroho unatakiwa kuwa. Kuna mahali Mungu anataka kuone kiroho, lakini anatafuta, anaona yule mtu hayupo tena kwenye nafasi yake. Nilimuita kuwa mtumishi wangu, lakini hayupo kwenye nafasi ya utumishi. Nilimpa kusudi la kulitumikia, lakini hayupo kwenye hilo kusudi. Kwanza ndio yupo wapi? Mwingine unakuta yuko mashambani. Alipewa kazi fulani, lakini kila wakati Mungu anajua, Mungu unajua msimu wa mvua huu, unajua huu ni wakati wa kila siku kuna sababu. Mungu akawa anamuuliza Adamu, uko wapi? Uko wapi? Adamu akamjibu, niko uchi. Inamaanisha nini? Nashughulika na aibu yangu, nashughulika na mapungufu yangu, nashughulika na shida zangu. Maana ule uchi ni aibu, ni fedhea, ni mapungufu. Kwa hiyo sasa Adamu anakuwa bize na kutoa sababu kwamba Bwana, mimi niko uchi, hiki ndicho ambacho kimeniweka huku niliko. Siko kwenye eneo la kusudi tena kwa sababu sina ule utukufu. Niko uchi. Kuna watu wengi ambao wanajikuta kwenye nafasi ambao sio za kwao, na wanadili na vitu ambavyo hawakutakiwi kudili navyo. Wanashughulika na matatizo ambayo hailikuwa kusudi la Mungu wao kushughulika nayo matatizo. Ilikuwa ni Mungu mwenyewe ndiye anashughulika kwa niaba yao, lakini kwa sababu adui amewadanganya, amewatoa nje ya mfumo, wameacha kusudi, sasa wanashughulika na mapungufu yao. Ndivyo vile ambavyo Mungu anavyowauliza baadhi ya watu, uko wapi? Mbona sikuoni? Wewe unasema Bwana, tazama mimi sijasoma. Uko wapi? Mimi ndugu zangu hawanipendi. Uko wapi? Sina hela Mungu. Uko wapi? Mungu shida nyingi. Lakini Mungu siku zote anauliza uko wapi? Kwa sababu hakuoni kwenye nafasi aliyokutamkia kwamba nenda katawale, nenda ukatiishe. Kuna mtu mmoja akaniambia kwamba mfalme yeye hangaiki. Mfalme hakimbizani huku na kule, yeye hutoa maagizo. Mfalme huagiza kitu kifanyike na kinafanyika kwa neno tu, kwa kauli. Lakini ukiona mahali ambapo mfalme yeye ndo anahangaika huku na kule, kila huyo hayupo kwenye eneo la utawala wake. Anaweza akawa ni mfalme lakini hayupo kwenye eneo la utawala wake.
Kwa sababu anayetawala anatiisha, ana amri juu ya vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unatafutwa, ushajua kusudi la maisha yako ni nini? Jaribu tu kutafakari kwa dakika moja tu, sekunde 30, kwamba hivi wewe unaishi kwa nini? Unaishi kwa nini? Ulizaliwa kitu gani ambacho unapofika umri wa uzee utajivunia kwamba hakika hakika katika maisha hapa duniani nimetimiza hili jambo? Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho utakumbukwa kwacho? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwingine atasema mimi nimejenga nyumba. Mwingine atasema mimi nina biashara zangu, nina mashamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nionyeshe mashamba ya Daudi yapo wapi? Mashamba ya Suleiman yapo? Si hamna tena. Si hamna, si ndio jamani eh? Lakini kama tunawakumbuka leo, sio kwa mali zao, lakini kwa ajili ya kusudi walilolitimiza la Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa jambo la kwanza ni kukaa kwenye eneo alilokuitia Bwana, eneo la kiroho. Na kama kuna mahali ambapo shetani anataka kutoe usiwepo, ni kwenye eneo lako la utawala. Eneo lako la utawala. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanaamini kwamba wao ni vichwa na sio mikia? Wote tunajua kwamba kichwa kimebeba macho, kimebeba masikio, kimebeba mdomo na mapua. Si ndio jamani eh? Na hivi vyote vina maana. Macho kwa ajili ya kuona, kwa ajili ya kupambanua, na masikio kwa ajili ya kusikia, mapua kwa ajili ya kunusa, na kinywa kwa ajili ya kunena, lakini pia kula. Si ndio jamani eh? Kwa hiyo kuwa kichwa, sisi kuwa kichwa ni kuwa watawala, kuwa viongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa kwenye nafasi ya kuona, nafasi ya kutamka. Na kama kuna mahali popote ambapo unahisi kama shetani anakuweza, ujue hauko kwenye nafasi ambayo Mungu anataka uwe. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba usitumie nguvu kusema kwamba unapambana na adui. Tumia nguvu kuwekeza kwa Bwana, alafu utaona nguvu zako zinazidi kuongezeka na adui anakuogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nikuulize swali. Mtu amekuja leo anakuambia nipe wallet yako. Unachukua hiyo wallet unampa. Alafu anakuambia haya ondoka, anaondoka zake. Utamwacha hivi hivi aondoke? Au utaanza nipe basi jamani, nipe jamani? Hivyo kweli ndio utaomba kilicho chako? Yaani kilicho halali yako utasema basi naomba basi, naomba basi. Sina wewe utaonyesha ukali. Wewe unaenda na wallet yangu wapi? Kuna hela zangu ni za kwako. Leta hapa. Leta. Unaona? Vinginevyo atakiona cha mtema kuni, si ndio? Hata kama una nguvu za kutosha, mawe yapo. Utaokota mawe umchape kweli kweli, na yeye atajuta. Kwa nini amechukua wallet yako, si ndio? Kwa sababu nini? Unajua kwamba hii ni haki yangu. Na ninapoirejesha haki yangu sio swala la negotiation. Siji kubembeleza kwamba adui rejesha, rejesha. No. Lazima irejee. Ndivyo ambavyo leo nataka nikwambie kwamba unatakiwa usimame kwenye nafasi yako na kusema ninarejesha kilicho changu. Ninarejesha kilicho changu. Ninarejesha iliyo halali yangu. Unasimama kwenye nafasi ya mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na labda nitoe mfano mwingine mchache. Kuna watu ambao unakuta labda yeye anafanya kazi kanisani na anaona kama vile labda hii ndoo ya mwisho kabisa. Hakuna, usijidanganye. Hakuna kazi ya Mungu iliyo ya mwisho na hakuna kazi ya Mungu iliyo ya kwanza. Zote ni kazi za Mungu. Yaani Aliyeseti vyombo, anayehubiri, aliyefagia, aliyepanga viti, aliyetoa matangazo, aliyekaribisha wageni, aliyetoa chakula, aliyetoa maji, wote wamefanya kazi ya nini? Kazi ya Mungu. Na kila mtu amesimama kwenye nafasi yake. Kwenye nafasi yake. Lakini kinacholeta shida watu wengine waone kwamba hii ya chini sana, ni mtazamo wako. Ni kwa sababu hujaitambua bado nafasi yako ya utawala. Lakini ukitambua nafasi yako ya utawala, utafurahia chochote unachokifanya kwa Mungu, hata kama kinaonekana kuwa kidogo, lakini kama unakifanya kwa ufahamu na kwa moyo, ni kitu kikubwa sana. Amen. Ni kitu kikubwa sana. Jivunie kwamba unafanya usafi kanisani. Jivunie kwamba unalipamba kanisa la Mungu. Jivunie. Ni kitu ambacho unatakiwa ujisikie unajivunia kwamba na wiki hii nimefanya kitu kwa Bwana. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanaojua nafasi zao. Wanaojua nafasi zao. Unajua kuna watu ambao ni walinzi Ikulu na wana mafanikio, kweli si kweli, lakini ni mlinzi. Amen. Anakaga pale kwenye lango. Inamaanisha kwamba unaposikia kwamba mtu anaitwa mkia, yeye anafuataga wenzake tu. Yeye hana wazo lake la yeye mwenyewe, na wala sio mbunifu, hana cha kuongeza. Yaani hapo hapo ndio wale watu ambao mchungaji ukiwaacha kanisani utakuta mambo yako vile vile, hakuna kitu kilichobadilika. Sasa wanasema mbona sasa hapa hamkupangilia hivi? Haukutuambia. Mbona hamkufanya mazoezi? Haukutuambia mchungaji. Mbona hapa hapakufanyika hivi? Haukusema. Yaani wao ili waweze kufanya ni mpaka nini? Iwe imesemwa. Hawawezi wakaona kasoro wakaitatua bila kuwa wamepata maelekezo. Narudia tena, kataa kuwa mkia, uwe kichwa kwenye nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Je, unapokea? Mpigie Bwana Yesu makofi. Sasa katika ufalme wa Mungu niseme kwamba ni mfumo ambamo ndani yake unapata njia, unapata kweli na unapata uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alikuja akajitambulisha ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na nini? Na uzima. Unapokuwa ndani ya ufalme wa Mungu lazima uijue njia. Ukitoka nje ya ufalme wa Mungu umepotea nini? Umepoteza njia. Kwa sababu nataka nikwambie kwamba maisha yako yanaelekea mahali, hata kama hujui, lakini ujue kuna mahali unakwenda. Hauko pale pale. Maisha yako yanaelekea, upende usipende. Najua kuna mtu anapenda kuzimu, lakini usipotengeneza, yani upende usipende, huko ni lazima utafika. Amen. Kwa hiyo yani wewe useme kwamba mimi sitaki kuwazawaza mambo ya kiyama. Sitaki mahubiri ya ujio wa mambo ya unyakuo. Sitaki sijui mambo ya kusema oh dunia inakaribia kuisha. Yaani kuna vitu vingine ambavyo ipo utake usitake, haviwi kwa sababu umetaka na haviwi kwa sababu hujataka. Haviko ndani ya uwezo wako, ni kwamba utake usitake vyenyewe vitakuwa tu. Kwa hiyo kuna mahali ambapo utake usitake lazima utafika. Usipochagua kwa usahihi, kuzimu lazima, motoni lazima utafanyaje? Utaingia. Kwa hiyo ni kwako wewe kuchagua. Kama hutaki kweli kwenda motoni, lazima uijue njia. Sema amen. Kuna mtu anapokea? Yes. Kazi yako haiwezi kukupa njia, wala elimu yako haiwezi kukupa njia, wala ukoo wako hauwezi kukupa njia. Amen. Kwa sababu waliomo ndani ya Mungu wanajua wapi wanakokwenda. Hatufanyi aliye kichwa, aliyeitwa kuwa kichwa, anayetambua nafasi yake ya utawala, hafanyi vitu kwa kubahatisha. Anafanya vitu kulingana na maono na anatekeleza kulingana na mpango. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo na kwako pia lazima ujue njia. Lazima ujue wewe ni nani, unakwenda wapi. Amen? Yeah. Unaweza ukaamua. Wewe kijana uko hapa hujaoa, si ndio? Vijana wangapi hawajaoa? Kumbe wapo wengi. Jamani, jipigieni kwanza makofi nyinyi wenyewe. Haya, vijana ambao hawajaolewa. Ambao hawajaolewa wana nia ya kuolewa, mikono juu. Ehe, hongera sana, Mungu akubariki. Naona mnainua kwa kusita sita. Hamtaki eh? Hamtaki? Haya, wote ambao hawajaolewa mikono juu. Bwana awafanyie njia na awafanyie wepesi. Amen. Namaanisha kwamba unapokuwa kwenye nafasi yako ya utawala, unajua wapi unakokwenda. Unaweza ukaamua wewe unataka kuwa mama wa aina gani kabla hujaolewa. Lazima uwe na ndoto. Lazima uwe na picha. Isitokee tu kwa ajali. Unaweza ukachagua kuwa mama mbaya, lakini pia unaweza ukachagua kuwa mama mzuri. Unaweza ukaamua kwamba mimi nataka siku nikiolewa, siku nikioa, niwe mume mzuri, niwe mke mzuri. Na ni kitu ambacho una picha fulani uliona. Amen? Una picha tayari. Unajua wapi unakoelekea. Unajua wewe ni nani. Hiyo itakusaidia. Sio ajali tu kwamba yanakukuta. Kwa nini yakukute? Haukuitwa ili mambo yakukute. Amen? Haukuitwa ili mambo yafanyeje? Yakukute. Mwambie jirani yako usikubali mambo yakukute kute tu. Wengi ambao wanakutwa na mambo, wanakutwa na mambo ambayo sio mazuri kwa sababu wao wako pale yawakute. Jamani, itakavyokuwa tu. Wewe unafanya nini? Kwa nini uwe kila siku itakavyokuwa? Hapana. Unajua nini unataka, si ndio? Unajua Mungu amekuita kwenye nafasi gani, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwamba Mungu amekuita wewe ni mtumishi. Kwa nini usitamani kuwa na vipawa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi sio watu wa chochote yoyote. Tunajua kwamba kwa sasa nahitaji kitu fulani. Kwa sasa nipo kwenye hatua fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Vichwa lazima uwe intentional. Uwe mtu unayelenga shabaha. Amen. Lazima uwe mtu unayelenga nini? Unalenga shabaha, si ndio jamani? Haleluya. Muulizeni Esther, atawaambia. Wakati mwingine anasema mimi Vashti anajiinua anasema mimi cha nini mimi siji kwa mfalme. Wapo akina Esther wanajiandaa. Wanaandaliwa miezi 12, anapita mbele ya mfalme, mfalme anasema mimi sijawahi kuona kama palikuwepo na mtu kama huyu. Akina Esther wapo jamani. Haleluya. Kwa hiyo Wakristo tulioko mahali hapa lazima tuwe nini? Tuwe watu wenye shabaha. Unalenga shabaha. Unajua kuna mahali ninakwenda lazima nifike pale. Kuna kitu nakitaka lazima nikipate. Kuna mahali nataka nifike lazima nifike. Kuna mahali nataka niketi lazima niketi. Sio popote tu ambie kaa chini. Ambia mimi siwezi kukaa chini. Na kuna mahali natakiwa kukaa. Kwa sababu unajua kwamba wapi Mungu amekuweka. Si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uwe mtu unayelenga shabaha. Unaijua nafasi yako. Unaujua wito wako. Unajua mahali Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua tunavuka kwenye zile hatua za kuona kwamba mtu ukiwa na pesa nyingi unaanza kuhisi kwamba unamkosea Mungu. Hapana. Haya ni mambo ya kizamani sana. Mtazamo wa kuona tu kwamba mtu mwenye pesa ana dhambi nyingi. Si unajua eh? Mambo ya zamani kwamba yani hili mtu litajiri hivi, hili lina dhambi sana hili. Lina hela nyingi, itakuwa lina mambo mengi sana. Huo ni mwambie jirani yako mtazamo wa zamani sana huo. Achana na huo mtazamo. Wapo matajiri ambao wameokoka na wanampenda Mungu vizuri na wanashuka na wanajitoa kwa mambo ya Mungu kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie hata kuwa na pesa pia ni karama. Mungu anakupa karama ya utajiri, ya kumiliki vitu, lakini ina kusudi. Ina kusudi. Jisikie fahari kwamba katika mali zako unamtumikia Mungu.
Unasapoti kazi ya Mungu, jisikie fahari. Jivunie. Wakati mwingine mwambie Mungu asante, umenipa pesa na hii pesa ninaitumia pia kwa mambo yako. Jisikie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa mfano unapokuwa na nani na nguo yako nzuri, wadada mnavyopenda mavazi, si ndio? Siku ukivalia ile nguo yako unajisikiaje? Naona kuna namna unajiona wa tofauti, eh? Kuna hali fulani ya kujisikia sikia. Ni majira ya kujitambua wewe kwanza kabla ya watu wengine kukutambua. Lazima ujikubali kabla ya watu wengine usijikatae. Mwambie jirani yako usijikatae. Shetani anataka ujikatae. Shetani anataka ujione wa ovyo, usiyefaa, mwenye makosa, dhambi zote ni zako, makosa yote ni ya kwako. Kataa kwa jina la Yesu. Unapokuwa kichwa, usipende kusikiliza mambo yanayokurudisha chini, mambo yanayokufanya wewe ujione haufai kabisa. Ondoka hapo. Ukiona mahali ambapo unadharauliwa, hata Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkienda mahali mkabisha hodi mkakuta mwana wa amani, ingieni hapo. Lakini mkifika mahali wamewakatalia, kung'uteni kabisa na mavumbi yenu, ondokeni haraka. Inamaanisha kwamba mahali ambapo umekataliwa usikae. Inamaanisha kwamba mahali ambapo thamani yako haitambuliki, usilazimishe. Usilazimishe. Surround yourself, jizungushie watu ambao wanaweza wakakutia moyo. Wakati ambapo wewe unaona kabisa leo siko vizuri, lakini wakwambie no, itakuwa sawa, usihofu. Usihofu, mambo yatakuwa vizuri. Mambo yatakuwa vizuri. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi kama unapokea. Kwa hiyo adui yeye alikuja kuharibu ule mfumo ili kwamba tuanze kujiona watu duni, watu wasiomiliki, wasiotawala, wasiofanya vitu vikawa, vitu vikaonekana. Mimi naombea kanisa hili la Ebeneza jamani. Mungu awainue sana na atawainua sana. Atawainua sana. Kuna mambo makubwa sana yatatokea mwaka ujao. Mambo makubwa yatatokea sana mwaka ujao. Ninaamini kabisa kwamba miongoni mwa mambo matano yatakayokuwa yakitajwa ndani ya Kasulu, miongoni mwa mambo matano kuanzia mwaka ujao na miaka inayofuata, na Ebeneza itakuwemo miongoni mwa mambo matano. Shika hilo neno. Watu watakapokuwa wanataja Kasulu miongoni mwa yale mambo makuu matano, unashangaa na Ebeneza na yenyewe. Tunajua kusudi ambalo Mungu ametuitia. Tunajua kwa nini Mungu ametupa hizi karama. Sio bure, sio kwa ajili ya kujenga majina yetu, sio kwa ajili ya kujivuna. Mtu anayewaza hivyo hajui matumizi halisi ya vipawa hivi. Sio kwa ajili ya kujinua. Vina kazi iliyo kubwa. Yaani kujinua eti kwa sababu ya kipawa, hayo ni matumizi mabaya ya mawazo. Hauwazi kwa usahihi. Ni kama vile una kitu kikubwa afu unakiwazia kwa udogo sana. Amen. Unakiwazia kwa udogo sana. Lakini nataka nikwambie kwamba Mungu ametupa vipawa hivi. Ametuita kuhubiri Injili, ametupa kuimba, ametupa kutumika, ametupa kufanya kazi yake. Ni kwa sababu kuna kusudi ambalo anataka litimie la ufalme wake popote pale anapotuweka. Hata kama upo Kasulu, kusudi la Mungu duniani linaweza likatimizwa kutokea hapa Kasulu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mazingira sio kitu kwa Mungu. Yeye ndiye Bwana aliyeumba mazingira. Yeye ndiye Bwana aliyeumba milima, akaumba mabonde, akaumba miti na kila kitu tunachokiona. Mungu anapotaka kutimiza jambo lake haangalii mazingira. Anaweza akafanya chochote kwa mazingira yoyote ulionayo. Hata kama ukiwa jangwani, Bwana anaweza kufanya jambo kubwa la kihistoria. Hata kama uko katikati ya giza, Bwana anaweza akakufanyia jambo kubwa la kihistoria la kushangaza ulimwengu popote ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuijua njia. Lakini pia kweli, kweli ambayo sifa moja ya kweli ni kukuweka huru. Kweli imebeba elimu. Kweli imebeba ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli imebeba maarifa. Watu wengi wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa, taarifa sahihi ya mambo. Niliwahi kutoa mfano mahali fulani. Wewe fikiria umenunua iPad au umenunua smartphone. Mpelekee bibi yako kule kijijini. Hakika hiyo simu akijua kuitumia atajua kupokea tu. Kweli si kweli? Lakini humu kuna application nyingi, kuna kupiga picha, kuna kuingia kwenye mitandao ya kijamii, kuna hiki na kile, lakini hivyo vyote hataweza kuvitumia. Kwa sababu gani? Hana uelewa wa matumizi navyo, hana matumizi navyo. Kwa hiyo anaweza akawa na kitu kikubwa akakitumia kwa matumizi madogo sana, lakini ni kitu chenye uwezo mkubwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anapookoka, anaposhuhudia, inaonekana kweli umefanya kazi. Umeleta mtu kanisani, mtu hatimaye akaamua kumpa Yesu maisha yake. Umefanya kitu cha maana tayari. Lakini kama wewe ni Mkristo upo, hauchangiagi hata chochote, haumleti mtu kanisani, haumhubiri yoyote, yani hakuna yeyote ambaye anakutaja kwenye ushuhuda wake. Unaona? Kweli una thamani, lakini hiyo thamani haina kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kama hivi uchukue tu dhahabu, unayo dhahabu, alafu umeiweka ndani kwako, umeichimbia ardhini, umeizika. Ina thamani? Haina thamani mpaka siku ambayo itakaa kwenye matumizi stahiki, ndipo thamani ya hiyo dhahabu inaonekana waziwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Una kitu kikubwa lakini haukitumii. Hiyo ni maana kwamba hapo kwenye kweli kuna mahali hujafunguliwa, kuna mahali unatakiwa ufunguliwe, kuna mahali ambapo unatakiwa ufanyeje? Ufunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie kitu kimoja kwa habari pia ya fedha. Fedha au pesa ina connection kubwa sana na moyo wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mahali ambapo mtu anawaza mara kwa mara kama mahali ambapo ameweka pesa zake. Anapawaza kila siku, hela yangu nimeiweka mahali fulani. Kama ameweka kwenye akaunti benki, anawaza kwenye akaunti kule kuna hela yangu, kuna hela yangu ile benki ile nina akaunti yangu kuna hela mle ndani. Unaona? Hata akikuazima hela yake hasahau. Fulani yule nimemwazima hela yangu yule. Unaona? Ana hela yangu yule. Kwa hiyo hela ina connection kubwa sana na moyo, kwa sababu ilipo hazina ya mtu hapo ndipo pana nini? Pana moyo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kimoja. Lazima uruhusu neno la Mungu likuweke huru kwenye eneo pia la matumizi ya fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu pia hela inatafasiri uhalisia wa moyo wako. Hela inaweza ikaelezea moyo wako. Hela inaweza ikaelezea tabia zako ni za aina gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, hela inaweza ikakuelezea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hela hufunua tabia. Amen. Kwa sababu tabia ziko ndani ya moyo wa mtu. Kwa hiyo pia neno linapokuja kweli, kweli lazima ije kufungue pia kwenye ufahamu wa fedha. Unaangaliaje pesa unapokuwa nayo? Unaona? Kuna watu wengine ambao wana focus kwenye ubinafsi mwingi. It's about me, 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 mimi hapa na kaka hapa namfuata. Kaka, mimi huwa nakupenda sana, kukubali sana, yani wewe ni rafiki wa kweli sana. Alafu katika labda wakati fulani wa uhitaji, unahitaji msaada wangu, wala sipo. Si ndio? Sipo. Lakini kila siku nakujia na maneno mazuri, na kupamba na kusifia na nini, na wewe mwenyewe unajisikia furaha. Lakini wakati ambao unanihitaji sipo. Kweli mimi ni rafiki wa kweli? Si rafiki wa kweli. Na kuaminisha kwamba wewe ni rafiki wangu wa karibu, lakini ukiniachia vitu vyako si vitunzi. Si? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapo kuna uhalisia, si ni unafiki? Sasa hiyo ipo kwa watu ambao kweli haijafika kwenye maeneo mengine. Wanatumia kweli katika maombi. Raka senderebos. Wako vizuri kwenye ndimi, wanakata ndimi kweli kweli, wakinena kwa lugha wanasema Paulo amefufuka. Paulo amefufuka. Lakini inapokuja swala la kusema sasa jamani tuna shughuli hii ya kazi ya Bwana, hem tuketi tuona tunamfanyiaje Bwana kwa habari ya changizo. Kwanza ndo mtu aje tena kanisani. Sasa mchungaji, Kwa nimesafiri kidogo, hakuwa amesafiri, lakini amepiga hesabu akasema, mimi kwenye huu mchango sitaki wala mimi. Lakini mchungaji akisema sasa baada ya hili swala tunatangaza labda wiki ya maombi na maombezi. Oh pastor. Hey, yani kwa kweli mimi familia yangu inapitia mambo mengi sana. Yani kwa kweli tunahitaji maombi, tunahitaji maombi. Sio mbaya, lakini kuna mahali pana kasoro. Kuna mahali hujakombolewa, na ni eneo la ufahamu, eneo la maarifa. Eneo la maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Kosa maarifa. Chunguza sana moyo wako. Ni kweli kuna vitu unavipenda lakini viko kwa Mungu? Unavipeleka kwa Mungu? Je, umevitiisha kwa Mungu? Amen. Mithali 3:5 inasema nini? Sema mimi sio maskini. Sema mimi sio maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ambao wanapata hasira ya kiroho? Amen. Lazima uwe na hasira ya kiroho. Lazima uwe na hasira ya kiroho. Unajua upendo mchungu? Umewahi kusikia upendo mchungu? Ngoja nikwambie. Kama unanisikiliza sema nakusikiliza. Upendo ambao unatolewa katikati ya maumivu. Yaani unahisi kama unapambana. Kama usifanye, lakini unasema ni lazima nifanye. Kama unataka, unahisi kama upotezee hivi, lakini unasema siwezi kupotezea jambo hili. Amen. Yaani ni upendo wa kujidhabihu. Huo ni upendo wa kiwango kingine sana. Maana kujidhabihu ni kutoa sehemu ya maisha yako kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo nakubali kwamba hiki kitu ndio nakipenda, ni cha kwangu, ni cha thamani, lakini kwa ajili ya kusudi la Mungu, kwa kuwa Mungu amesema, sina namna nyingine. Unafikiri ilikuwa rahisi Ibrahim kumtoa Isaka? Haikuwa rahisi. Wewe mtoto wa uzeeni, tena mtoto ambao umemsubiria miaka yako yote, unasema Mungu umenipa mali, umenipa heshima, umenipa watu, umenipa mashamba, umenipa mifugo, nilikuwa sina mtoto, umenipa, afu unamtaka tena huyo. Unafikiri ilikuwa kawaida tu kwamba Ibrahim toa naye anasema Bwana huyu hapa? Haikuwa jambo rahisi, lakini alitoa upendo mchungu. Anasema hata kama nafsi inakataa, lakini lazima nitii. Lazima nitii kwa sababu ni yeye Bwana amenipa. Na kama Bwana amesisitiza nimrejeshe, napeleka. Hata kama nina machozi nitaenda kutoa pale madhabahuni. Hata kama ninalia, lakini ninakipeleka hivyo hivyo na machozi yangu. Bwana chukua, nakupa. Amina. Unajua sio kila mtu ambaye anaweza akauza nyumba yake alafu akamtolee Bwana. Sio kila mtu anaweza kufanya hivyo. Sio kila mtu anaweza akauza gari lake ili akatoe sadaka kanisani. Sio kila mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu anaweza akatoa milioni 10 kanisani, hata kama wanazo, lakini sio kila mtu. Kuna maeneo ambayo yanahitaji watu ambao wameshawekwa huru kwenye maeneo haya, ambao wameruhusu ufahamu wao utawaliwe na mapenzi ya Mungu na sio mapenzi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mara nyingi watu ambao wanafanya kitu cha tofauti na wengine huwa wakati mwingine mwanzoni wanaonekanaga kama wajinga, kama hawawazi vizuri, hawana akili, hawana werevu, ni wajinga wajinga hivi, halijielewi hili. We unachukua pikipiki yako eti unapeleka kanisani, lijinga hili. We unachukua 500,000 eti unapeleka kanisani, mjinga kweli wewe. Unaenda kushibisha wachungaji matumbo yao washibe tu, jinga kweli wewe. Wakati mwingi huwa wanaitwa nini? Wajinga. Lakini ndivyo walivyo watu wenye imani. Wakati mwingine huwa wanaonekana kama ni wenda wazimu, yani hawawazi vizuri. Ni kwa sababu gani? Imani haipingi uhalisia, lakini haitegemei uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani haikatai kwamba fulani hana njaa. Imani inaweza katambua kweli una njaa, lakini pamoja na njaa hiyo, imani inakwambia hautakufa. Una njaa lakini haufi, utaishi na utakuwa vizuri. Unapompokea Yesu, kitu cha kwanza ni kwamba unapata njia.
Kitu cha pili unapata nini? Kweli. Na kitu cha tatu unapata uzima. Na ndivyo vitu ambavyo vilikuwepo tangu Adam na Hawa walipoumbwa. Kabla ya shetani hajaleta dhambi, ilikuwepo njia, ulikuwepo kweli na ulikuwepo uzima. Hakukuwa na ujuzi wa mema na mabaya. Wao walijua kustarehe katika uwepo wa Mungu, lakini mfumo ulipohujumiwa, walipoondolewa katika ufalme wa Mungu, alichokifanya Yesu ni kuja tena kurejesha kile kilichopotea, kukurejesha kwenye eneo la utawala, kukurejesha tena kwenye nafasi ya kiroho ambayo uliipoteza. Pale ambapo Mungu alikuwa anamuuliza Adamu, uko wapi? Anamuuliza nafasi yako ya kiroho, kusudi la maisha yako mbona silioni tena? Sioni ukitumikia assignment yako. Sasa Yesu akarejesha tena ile. Akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kwa hiyo ina maana kwamba unapokea uzima, unapokea njia na unapokea kweli. Hapa kwenye kweli ndipo kwenye eneo la kufurahiana. Unajua ufalme wa Mungu sio swala tu la kile ninachofanya, lakini vile nilivyo ndani yake na vile yeye alivyo ndani yangu. Huo ni uzima. Mimi niko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yangu. Wewe uko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yako. Hapo ni kwamba Bwana anakupa yaliyo yake na unampa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo Mungu ana raha, na hiyo raha sio ya Mungu peke yake, kwa kuwa yuko ndani yako, na hiyo raha ya Mungu iko wapi? Iko ndani yako. Hapo ndipo ambapo hakunaga kuangalia muda, hakunaga kuangalia mangapi nimefanya, mangapi sijafanya, lakini unaendelea kufanya madamu umo ndani ya Kristo. Hapo ndipo hapana kulegea, hapana kuchoka. Kila siku unafurahia uwepo wa Mungu katika maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu mmoja lazima arejee kwenye nafasi ya utawala. Amen. Lazima urejee kwenye nafasi ya kumiliki kwako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kila historia inaweza ikabadilika. Kila historia inaweza ikafanyaje? Ikabadilika. Nataka nikwambie hata historia ya familia yako inaweza ikabadilika. Na inaweza ikaanza na wewe. Inaweza ikaanza na wewe. Oh, ndani ya familia yangu hapajawahi kuinuka mtu wa maana. Ujue wewe ndo mtu wa maana ambaye Mungu atainua ndani ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema, oh, ningetamani na mimi kwenye familia yangu pangelikuwepo watumishi. Basi ujue Mungu anaanza na wewe, anakuinua uwe wa kwanza kubadilisha historia ya maisha yako. Rejea kwenye nafasi yako ya kiroho. Rejea kwenye nafasi yako ya kumiliki. Sema haleluya. Haleluya. Mtu mmoja aseme ya kwamba kuanzia leo mimi sio mtu wa kawaida.
Kuanzia leo mimi sio mtu wa kawaida.
Kuanzia leo maisha yangu hayatabaki kawaida.
Kuanzia leo maisha yangu hayatabaki kawaida.
Kuanzia leo ninarudi kwenye nafasi yangu.
Kuanzia leo ninarudi kwenye nafasi yangu.
Kuanzia leo Bwana ananirejesha kwenye nafasi yangu.
Kuanzia leo Bwana ananirejesha kwenye nafasi yangu.
Haleluya. Unajua asubuhi nilikuwa wakati ninajiandaa nikarudi kumwambia mke wangu, nikamwambia mke wangu hivi nilikuwa najiona kama kaumri kamesogea sogea, lakini kumbe bado sura ni nzuri hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina siku nyingi sana sijajiona mimi kama navutia vutia sana, lakini leo nikasema ngoja nimwambie mwenzangu. Nikamwambia kumbe Bwana bado nimo. Bado nimo. Unajua kuna namna fulani maisha yanaweza akakufanya ujisahau, ukajiona tofauti kabisa, lakini kaneema fulani kakifunguka unajiangalia unasema kumbe mimi nimo hivi, kumbe nimo hivi. Sasa nataka nikwambie na wewe Bwana afungue macho yako, afungue macho yako uone kwamba na wewe bado umo, bado una thamani, bado unastahili, bado utainuka na bado utafanikiwa. Ni majira mapya kwenye maisha yako, ni majira mapya kwenye huduma yako, ni majira mapya kwenye ofisi
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua kuna kitu ambacho Bwana anafanya. Bwana anafanya. Anasema nitawarejeshea watu wangu furaha.
Amina.
Nitawarejeshea watu wangu furaha.
Amen.
Na ndivyo ambavyo Mungu anakwenda kufanya. Utaondoka kwenye kanisa hili baada ya ibada. Unaporejea nyumbani, utaanza kujisikia tu, mbona naona kama nimekuwa wa tofauti. Naona kama nimekuwa wa tofauti. Haleluya! Haleluya!
Amen.
Unashangaa kama ulikuwa unatembea tembea kama vile umechoka, unashangaa tayari unaweka kifua mbele na wewe unadunda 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 unadenda. Wanasema hili jamaa vipi, limepata kazi nini? Limepokea mshahara nini? Unasema oh, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya, Bwana amefanya. Haleluya! Haleluya! Mungu akubariki sana. Mungu anakurejesha kwenye eneo lako. Naomba usimame kwa miguu yako. Kuna mtu anatamani kusikia ujumbe kutoka kwa jirani yake. Nenda kwa jirani mmoja, wawili, watatu, waambie wewe Mungu anakuinua, usikate tamaa, unainuka, unakwenda mahali, unainuka. Majira yako ya kuinuka ni haya. Mtie mtu mmoja moyo, mwambie unainuka, unainuka, unakwenda mahali. Oh, rabayanda nakosika. Unainuka kwa jina la Yesu. Kuna mahali unakwenda kwa jina la Yesu. Unainuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema, e Bwana Yesu, nimelishika neno hili,
Bwana Yesu.
Nimelishika neno hili, nitalizingatia moyoni mwangu.
nitalizingatia moyoni mwangu. E Bwana Yesu, nimepokea neno hili kwa shukurani.
Ee Bwana Yesu, nimepokea neno hili kwa shukurani.
Sema, e Bwana Yesu, nitalitunza neno hili, sitalisahau.
Ee Bwana Yesu, nitalitunza neno hili, sitalisahau.
E Bwana Yesu, neno hili litakuwa msingi wa maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, neno hili litakuwa msingi wa maisha yangu.
Kuanzia kwenye neno hili naenda kwenye viwango vingine.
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 Neno hili ni mbawa za tai, nami nitapaa kwa mbawa hizi.
Neno hili ni mbawa za tai, nami nitapaa kwa mbawa hizi, nitapaa kwa mbawa hizi.
Nitapaa kwa mbawa hizi. Sitakuwa pale nilipokuwa tena.
Sitakuwa pale nilipokuwa,
Sitanyamaza pale niliponyamazishwa tena, bali ni majira yangu ya kupaa, majira ya kwenda juu, majira ya kufunguliwa, majira ya kuwekwa huru, majira ya baraka, majira ya furaha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
sitanyamaza pale niliponyamazishwa, bali ni majira yangu ya kupaa, majira ya kwenda juu, majira ya kufunguliwa, majira ya kuwekwa huru, majira ya baraka, majira ya furaha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu
Mshukuru Roho Mtakatifu, mshukuru Roho Mtakatifu. Asante Bwana. Oh Rabayanda. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu.
ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru.
Asante Roho Mtakatifu. Oh Rabayanda rakusika ya darabus.
Asante Bwana, asante kwa ajili ya neno lako.
Asante Mungu wetu. Asante Mungu wetu.
Asante Jehova, wewe ni mwaminifu.
Asante Mungu wetu. Asante mfalme wa amani.
Asante kwa ajili ya neno lako, wewe ni wa ajabu.
Asante Mungu wa miungu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tumesikia e Bwana neno lako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu.
Korebendele kosika.